Alikuwa katika kundi B na C, katika kundi C na D ndio anacheza leo kwa nia nafasi ya tatu.
Anampiga vizuri sana Shamende, ameti bado. Shamende kapalo! Bao laini sana wanafunga vijana wa Green Eagles. Edward Mwamba. Edward Mwamba anafunga bao zuri sana, na hiyo ni ishara kwamba labda amesababisha mambo nyumbani kwa shemeji.
Nyumba. Bwana, mambo tayari.
Kwa shemeji labda kumenona.
Wamemwachia hata mpira, sema wekeni.
Kocha anashangaa vipi?
Kocha anashangaa.
Basi Sila haelewi. Ilikuwa ni goli moja ambalo limefungwa. Amity Shamende alivusha, kipa kapambana. Mlinzi alikuwa ameenda kule akawekewa pale Edward Mwamba. Angefanya nini zaidi ya kufanya alichokifanya? Kirahisi kabisa kabisa, bao ambalo limetokana na uzembe. Tazama hii Karenzi, goli rahisi sana amefunga Edward Mwamba.
Sawa kabisa.
Amity Shamende ana switch upande wa kulia huku, anacheza vizuri, anawekewa katika njia. Kennedy Musonda penyeza ndani kule, cheza goalkeeper ameutema, weka nyingine kule mbili. Bao la pili hapa linafungwa na Amity Shamende. Vijana wa Green Eagles wameweka bao la pili na kuwanyong'onyeza AS Maniema Union. Goalkeeper Matumele Monzobo alikataa mpira ule, imemkuta Amity Shamende ambaye kwa haraka kabisa akaweka mpira ndani ya kimia. Bana Kongo balokota penyewe kunyavu 2-0. Amity Shamende akiweka bao la pili, wakati la kwanza likifungwa na Edward Mwamba. Mambo yanakuwa mazito sana. Kennedy Musonda alipenyeza, goalkeeper akautema, akauokota mpira ule. Amity Shamende embedodo chini ya mnazi na akamimina bao ndani ya nyavu. Rahisi sana kwake.
Rahisi sana. Goalkeeper Matumele Monzabo